Inawezekana kwa namna moja au nyingine tukawa tumemkosea mume wako, lakini kwa hili lazima atalipia fidia. Haiwezekani kabisa, yani mtu achukue vipimo vya DNA pasipo kunijulisha.
So wewe unatakaje?
Najua ni ngumu kwa sasa wewe kuweza kumrudisha mmeo mikononi mwako. Kwa ninachokihitaji mimi hapa kutoka kwako ni tuungane mimi na wewe. Tudai fidia kwa nini aweze kupima vipimo vya DNA bila ridhaa yetu sisi.
Yaani unajiongelesha kana kwamba vile mimi na wewe tumekutana kimwili au hatukukutana.
Yaani kukutana sio shida, lakini haina maana kwamba eti ndio nimekupatia mimba. Alafu je, ikiwa kwamba ana malengo yake tu tofauti ya kwamba anataka kutuingiza kwenye michezo anayoifanya yeye?
Vipi kama yule mtoto ni wa kwako alafu akaamua kudai fidia? Ulishaiwaza nini kitatokea? Ha? Ikiwa hapo mfukoni mwako huna hata shimbuni.
Ni kuondoa wasiwasi madam. Hawezi kudai fidia. Maana hii kesi imemkalia vibaya sana yeye. Kwani si amehusika na swala la kumteka mtu kwenye jambo hili?
Ndio, amehusika kwa 100%.
Basi amekwisha. Hana pa kutokea. Sio, unielewa?
Jasmin, nadhani umemsikia mwanasheria. Hebu jaribu kufikiria. Hebu jaribu kuwaza hata kidogo hatima ya huyu mtoto na maisha yake ya baadaye. Lakini pia jaribu kuwaza vitu ambavyo wewe na huyu bwana mmevichuma pamoja. Hebu waza.
Sawa, nimekubali.
Tukutane mahakamani.
Hey, unakwenda wapi? Sisi ni wazazi. Tunaweza tukapumzika.
Kweli akili yako haina akili. Sahau kuhusu hilo.